Sisi wazee wa mkoa wa Kilimanjaro tumeamua kujitokeza hadharani hapa wilayani Hai leo tarehe 22 mwezi wa 7 2019 kutoa maoni yetu kuunga mkono rais wetu John Pombe Magufuli kwa namna ambavyo anafanya kazi kubwa ya kuleta maendeleo kwa taifa letu la Tanzania. Tunajua namna dhidi nchi inayokuwepo mwanzo, tunajua namna fedha za Watanzania zilivyokuwa zinatafunwa. Tunakiri kwamba wapo wazee wenzetu waliotufikisha hapa. Tunahuzunika kuona majaribio mapya ya kurejesha tulikotoka yameanza tena. Kazi anafanywa na rais wa Tanzania inaonekana ni dhahiri, hawakuitegemea wale waliotufikisha hapa. Washangilie ili sisi tunawataka wautumie uzee wao kulinda amani na utulivu wa nchi hii. Omba watulie, Rais Magufuli afanye kazi. Hatukubali kugawanywa kwa tamaa binafsi za watu. Jambo pekee la watu hao wanaopaswa kufanya ni kumwacha rais aendelee kuitibu nchi na kuwapigania wasiokuwa na sauti, wanyonge. Hivyo basi tunapenda kumtia moyo na kumsihi rais wetu aendelee kuchapa kazi. Sisi kwa niaba ya wananchi wengine tunamuelewa sana rais wetu na wasaidizi wake, makamu wa rais, waziri mkuu, kwa kazi nzuri wanayofanya. Mathalan, hivi majuzi tarehe 20 mwezi wa 7 2019 waziri mkuu amezindua safari ya treni ya mizigo kuanza kufika mkoa wa Kilimanjaro tokea Tanga mpaka tangu miaka 12 iliyopita tulikuwa tunaona treni hiyo wazi, kwa kuwa kupitia kufufuliwa kwa safari za treni vijana wetu watapata ajira, bei ya bidhaa itapungua na kuleta unafuu wetu sisi na familia zetu. Mtu kama huyo mnampigaje vita? Mwisho tunamwombea kwa Mungu rais dhidi ya wachukizi wote na waovu wote.
Kwa niaba ya Malaigwanani, jina naitwa Gabriel Dramu Molel, naishi kata ya Kia, na mimi nimejumuika na wazee kuunga mkono rais yetu kwa mambo mengi wanayofanya, ambayo sisi ni miongoni ya vijiji ambayo kata ambayo ulishukuliwa mwanzo na Chadema, lakini sisi pia tumeungana sisi kama Malaigwanani na mkuu wetu wa wilaya pamoja na mkuu wa mkoa tumekomboa hiyo kata, hakuna Chadema tena, na ni juhudi ya rais yetu, na tunahakikisheni kwamba tutaunga mkono kwa kuwa hata sisi kwa kweli sisi ni watu wanaozunguka uwanja wa ndege ambayo kwa kweli miaka ya nyuma kila siku na matatizo ni furugu, lakini tangu sasa tunaamini amani imerejea, tuna amani ya kutosha kwa ajili ya rais yetu Joseph Magufuli. Kwa hiyo sina mengi, naopongeza kwamba tushikamane.
Kweli sisi tunampongeza sana Rais Magufuli kwa kazi anakefanya. Tangu nimezaliwa sijaona kazi nzuri imefanywa kama anafanya Magufuli. Maisha yangu sijawahi kusikia treni ya umeme. Maisha yangu sijawahi kuona ndege zinamwagwa kama njugu. Kwa Magufuli nimeona, na Mungu ambariki na ambariki. Labda kwa upeo wangu au labda kwa uzee wangu, mimi ningeliomba hata katiba irudishwe nyuma, Magufuli akae miaka 25 kwenye urais wake. Miaka 25. Kwanza karudisha heshima ya Chama cha Mapinduzi. Watu wamependana, watu wameshikamana, tumekuwa kitu kimoja. Sasa sisi wazee tunajulikana kwa hali na mali. Wazee kile tunalolifanya tunapokelewa vizuri na watoto wetu na wajukuu wetu kwa sababu ya sauti ya Magufuli. Mimi sisi wazee wa mkoa wa Kilimanjaro tutapiga goti usiku na mchana tukimwombea Magufuli. Hata kama inawezekana, jamani, jamani, wamweke tu miaka 25 ili maendeleo yake tuyapate zaidi. Tunaomba kama kuna uwezekano hilo, lakini najua sijui. Hao watu wanakempiga vita wale ni watu wa roho wa madaraka, waliozoea kula kula, kutunyonya nyonya, kutugaragaza. Sasa wanaona Magufuli kafanya kila kitu, kila jambo, wanaona bora wampige vita, lakini Mungu atawapiga vita wao mara 70. Atuachie rais wa wanyonge. Sisi tunampenda Magufuli kufa na kupona. Tunampenda kufa na kupona Magufuli, na tutaendelea kumuombea. Misikitini tutalala tukigaragara kumuita huyu Mungu. Makanisani wakina mama watalala wakigaragara kumuita huyu Mungu, kumlinda Magufuli pande nne zote za dunia.
Ili atufanyie kazi mtoto wa watu. Jamani, watu wanataka Magufuli afanye vipi? Treni Moshi imekufa miaka nenda rudi, bado mimi msichana. Sasa hivi mimi mzee. Juzi tunaenda kupokea mizigo. Mimi nifanya biashara mahususi kutoka Tanga kuja Moshi. Machungwa, mihogo. Lakini mpaka uvizie gari la simenti, mtu akubali kukuchukulia kukatalie. Lakini sasa hivi napakia tu mizigo inakuja. Na ukiguru wangu. Tunamshukuru sana Magufuli, sisi wazee wa mkoa wa Kilimanjaro, na muache Magufuli afanye kazi na tutazidi kumuombea. Kila anayetaka kumdhulumu Magufuli, basi Mungu ashushe laana zake zote, awashushie wale wenye kumdhulumu Magufuli. Magufuli aendelee.
Hapo wanataka kutuvuruga, tuwaonye wanataka kuvuruga, wakumbuke kwamba Tanzania sio yao wao, Tanzania ni Watanzania wenyewe. Mimi ninasema hivi, wale watu wapigaji propaganda tusiseme nao, kwa maana hata Musa aliambiwa usiogope, hakika nitakujaza nguvu. Usiogope, nitakujaza nguvu. Mungu alimwambia hivyo. Na Magufuli asiogope, Mungu atamjaza nguvu. Haya yote watu anayetuongoza tumelizika na John Pombe Magufuli. Hata ikibidi John Pombe Magufuli aongoze kwa miaka ambayo mimi siwezi nikaikadiria mpaka iendelee mbele huko, ili kusudi nchi yetu iwe pazuri kulikoni hii miaka 10. Miaka 10 itaisha. Yale yote mazuri anayoyafanya matokeo yake huenda akaja akaharibiwa na watu kama hao sasa wanaojitokeza, wanaoanza kuisaboteji maendeleo ambayo anayoyafanya John Pombe Magufuli.
Naitwa Francisca Pangras Sarimbo. Mimi ni wa wilaya ya Hai, nimetoka kijiji cha Rosinde, kata ya Rome, na nimewakilisha wazee wa kata ya Rome. Kwa kweli kazi ambayo Rais Magufuli anayoifanya, mimi kwa umri wangu wa miaka 64 leo niliiona kwa Rais Julius Kambarage Nyerere. Leo Magufuli amefufua viwanda, tumekuwa na viwanda vingi, watu wamepata ajira, tunajitegemea, kila mtu anafanya kazi. Lakini wale ambao hawataki maendeleo walizoea kula, wakazoea kujilimbikizia, wamenyang'anywa kila kitu, kodi zinalipwa kama kawaida, mabehewa waliokuwa nayo na makontena ya kupita bandarini bure bila kulipiwa. Nchi ikawa ni maskini mpaka mahali Magufuli ameifufulia. Leo wanataka wairudishe pale. Ninasema mimi mwenyewe binafsi ninamwombea Magufuli kwa ile Zaburi ya 35. Mungu apigane nao wanaopigana na Magufuli, atete nao wanaoteta na Magufuli, na njia zao zote zitakuwa utelezi, giza. Roho Mtakatifu atawafuatilia mmoja mmoja. Ninaomba Mungu amsimamishe Magufuli. Tutazidi kupiga magoti, wazee wote tutahakikisha Magufuli amesimama. Hao wanyonyaji wote tunasema wakae watulie, wale vile ambavyo walikuwa navyo. Tunaridhika na Magufuli, tunaomba Mungu ampe neema nyingi na baraka nyingi kila aingiapo na kutoka. Mungu ampe baraka. Amina.
Naitwa Captain Aaron Hamisi Swai, mstaafu wa JWTZ. Mimi na miji miwili, mji mmoja Boma, mmoja Moshi. Kwa hiyo nikiwa hapa leo nawakilisha miji yangu yote miwili, Moshi na hapa. Ndugu zangu, mimi nilikuwa kijana wa TANU Youth League kabla ya uhuru. Naweza nikasema kwamba ukiacha shughuli za baba wa taifa kutuletea uhuru, sijapata kuona rais aliyetawala nchi hii na akafanya mambo makubwa kama John Pombe Magufuli. Sijapata kuona. Nakaribia miaka 80 sasa. Nasema sijui kama atatokea mwingine wa kutukomboa, lakini watu ambao wanampigapiga midomo ni wale waliozoea kuliibia taifa hili na kuacha wanyonge wakiendelea kunyanyasika. Magufuli aendelee daima. Kama ingewezekana, kauli yangu hii kafika CCM, wangebadilisha katiba, utawala wa Magufuli ukaendelea zaidi ya miaka 20, tungebadilika nchi hii kama China ilivyobadilika Leo wanatuuzia kila kitu, wakati China ilikuwa masikini. Mimi kwa hakika napata faraja kubwa sana. Sisi ni wawakilishi wa wazee. Vijana wa kileo ndio wanataka mambo ya haraka haraka, na uharaka wao hautawapeleka mbali. Wafanye subra, wampe kura zote Magufuli, wampigie nini kampeni ya kila aina. Magufuli aendelee kutuongoza. Nchi imejaa amani, nchi imejaa sasa hivi neema, nchi imeboreka kwa kila kitu. Mausafiri ndio haya. Kuna wakati hata usafiri wa basikeli ulikuwa shida, leo hakuna shida. Karibu watu wote hawa tumewaondoa kule, ni wazee wenzetu, tumetoka ni wazee wenzetu, tumewaondoa kule tukawahamishia hapa bila hata kutozwa shilingi moja. Sasa jamani, huyu mtu kama huyu mnataka aje mtu wa aina gani nchi hii? Mimi yangu ni hayo machache. Mungu ambariki, aendelee kumpa kila neema, atuongoze mpaka hata ningeambiwa mpaka mwisho wa maisha yetu.
Oya fungua, oya fungua. Oya fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Bin Sulumu, inadumu miaka buku.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.